Kajifungue, maana mwenyewe umejifunga. Uliweka nadhiri mbele za Mungu, ukaona Mungu amesahau. Mwambie leo jifungue. Ni vile unaona mwingine anaenda kwa duka, nataka sukari nikopeshe, mwenye duka atamkopesha. Hata mwingine atakachukua vingine kwa haraka, mwenye duka asahau kuandika. Hiyo ni dhambi. Wakati imeandikwa pesa ngapi? Oh, nitakulipa mwisho wa mwezi. Mwisho wa mwezi kufika, umesahau. Ukipigiwa simu hata huwezi kushika. Sasa Mungu atakubariki kwa njia gani? Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, nami naomba unisaidie. Nimenena mbele zako kwa kutokujua, nimejifunga, baraka zangu zimefungika, nami natubu leo. Naposikia neno hili, Bwana nifungue, nikamilishe nadhiri yangu, ili mbele zangu nikakutukuze, utukuke maishani mwangu. Amen. Kwa hivyo Mungu alinena na Musa. Najua wengi wapendi jambo hili, lakini Bwana amenena nami akaniambia niwakumbushe, maana Mungu si mwanadamu akanena uongo. Anapokuahidi atakubariki, atakubariki. Lakini tunanena mbele za Mungu. Hata Bwana akananikumbusha, hata katika ndoa watu wana hapa, kifo kitutenganishe, ile ni nadhiri umeweka. Kifo hakijawatenganisha, mengine imeingia, ndoa nakuta sasa shetani ameingia pale, hao umetengana. Ni nadhiri si nadhiri? Ni shida si shida? Alafu nakuta tumekaa kujifunga. Kwa hivyo nanena na wewe leo ukapate kujifungua. Nasoma nawe katika Hesabu 30. Nasoma tu hapo mistari miwili. Soma pamoja nami. Kisha Musa akanena na wale vichwa vya kabila za wana wa Israeli na kuambia, neno hili ndilo aliloniagiza Bwana. Amen. Ndivyo nami nakuletea ujumbe huu, maana Baba ameniambia. Hata kuna wengine tangu Pakistan kuna nadhiri waliweka mpaka saizi bado. Sasa wewe Mungu atakufungua kwa njia gani? Shetani ashindwe. Soma mstari wa pili. Mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo, asilitangue neno lake, atafanya sawasawa na hayo yote yamtokayo kinywani mwake. Amen. Umesikia? Sasa inatoka katika kinywa chako, alafu nakosa kutangua lile neno. Sasa mbele za Mungu umekaa umejifunga. Ni shida si shida? Geukia jirani yako mwambie leo jifungue. Leo jifungue mbele za Mungu. Maana ulinena, nitatoa, nitabariki, nitajitolea kwa Mungu, ukarudi kusahau. Mwambie leo jifungue. Amen. Naenda kwa kitabu cha pili, kitabu cha Mhubiri 5:1 na 2 tena. Mhubiri 5 mstari wa kwanza na wa pili. Jitunze, soma nami, jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu. Amen. Sijui na unajitunza wakati mguu wako umekuja katika nyumba ya Mungu. Mwenyewe unaweza kujijibu. Nashukuru maana uko na mimi, tunaenda mimi na wewe. Maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu ambao hawajui kuwa wafanya mabaya.
So ikiwa wewe mguu wako umekuleta katika nyumba ya Mungu, ili uwe mnyenyekevu ukasikize Mungu ananena nini na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hapo umefananishwa, unaambia kwamba usifananishe na wanaotoa kafara katika hali ya upumbavu, hawajui lile ambalo wanafanya ni nini, ni makosa. Kwa hivyo unapokuja katika nyumba ya Mungu, wacha ukajitunze katika mguu wako unapoenda, ukaona umetenda mapenzi ya Mungu, kwamba agano la Mungu kwa Ibrahimu likatimia na kukamilika ndani ya maisha yako. Amen. Mstari wa pili, usiseme, soma nami, usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini. Kwa hiyo maneno yako na yawe machache. Amen. Kuna miaka kadhaa nishawaambia siku nyingine, kuna mama alikuwa hapa Changamwe miaka ya mwisho mwisho wa 1980s. Mama alikaa bila kupata mtoto kwa muda mrefu, walikaa zaidi ya miaka 9. Sasa mama akajibidisha katika nyumba ya Mungu. Mama ndio wa kwanza kufika fanya usafi. Mama akajinyima kuomba, kumtafuta Mungu kila wakati. Mama anataka maombi. Si unajua shida yangu, mama anataka maombi. Kweli Mungu akamkumbuka. Nakupa mfano. Mungu wakati alipomkumbuka mara ya kwanza, mama akajifungua watoto wawili. Baraka zimekuja maradufu. Kweli ni mgeni kwa kulea watoto wawili, ikawa kidogo shida shida, mama anaendelea, tutoto tumeanza kutembea, kuja kanisani mama tena ni shida. Anasema hawa watoto wawili mimi wananishinda. Na alikuwa analia anataka nini? Mbona sisi? Alikuwa analia anataka nini? Baadaye anasema hawa watoto wawili kwa matatu nasumbuka. Mara nikishika huyu, mara mwingine ako hivi, mara na hivi. Na bwanangu mapato ni kidogo, hatuwezi kuandika nini kwa ajili mfanyikazi. Na bado mama anatafuta nini? Mtoto mwingine. Mama akakaa, huo mwaka ukapita. Unaofuata, Mungu akambariki na watoto wengine wangapi? Baraka zinakuja hapo. Watoto wamefika wangapi? Wanne. Na wale wawili kwanza, mama ameanza kupunguza kuja katika nyumba ya Mungu. Ikabaki kwa mwezi. Sorry, mwezi anaanza kuja mara moja. Kidogo vile ameendelea, akapata wengine wawili. Watoto wangapi? Wanne. Wacha nikwambie, kuja kanisani sasa mama alisahau. Na alikuwa analia anataka nini? Wakaendelea kufika mahali. Haka kagonjwa wale wa kwanza. Haka kikiwa kagonjwa, kingine kagonjwa. Mama anatumana anataka maombi. Ukienda namuuliza, mama, mbona huji kanisani? Sasa watoto Mungu alinipa watoto wawili wawili, nitabebaje kuja kanisani? Mimi mtu mmoja, tabebaje watoto wawili? Akiuliza na huyu bwanako, sio kutoka mapema aje kanisani, hata yeye atatangulia na watoto na mimi, si mpaka twende naye pamoja. Nikimwambia ningojee, yeye hataki. Sasa mimi nimeshindwa watoto wanne kuja nao mara moja. Amesahau hajasahau? Mbona sikusikii? Amesahau hajasahau? Na Mungu hawezi kusahau. Si aliye anataka watoto. Mama akaendelea akapata watoto wengine wangapi? Wote watoto wangapi? 6. Mama alisahau mlango wa kanisa, sijui alienda wapi. Mwambie jirani yako, unapoweka nadhiri mbele za Mungu, kumbuka, maana Mungu pia anaangalia na wewe upendo wako kwake ni kiwango gani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule mama angeambiwa utabarikiwa na watoto wawili, alafu wengine wawili utakuja kanisani, mngekosana na yeye. Sasa akasahau ile huduma aliyokuwa nayo, sababu ikarudi wapi? Mbona sikusikii? Sababu ikarudi wapi? Sababu ikarudi wapi? Alafu sasa nataka mumewe asitoke siku aende kwa nyumba ya Mungu, amngojee mpaka zile time yeye ajitayarishe, ndio atoke kama ni saa 4 ndio aende kwa nyumba ya Mungu. Ndio umeambiwa jitunze miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Tusimlilie Mungu kwa baraka ikafika mahali tena Zile baraka zikatulemea zikawa ni mzigo, lakini kwamba tushukuru Mungu kwa kila anachotubariki nacho, na tuwe na uhusiano na mzuri na Mungu, ili kwamba akaongeze nini? Zile baraka. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, nami naomba unisaidie nisiwe mwepesi kwa kusahau kwa wema wako, mema yote unaonitendea. Bwana Yesu, nienende na wewe napoweka nadhiri mbele zako, nisisahau hiyo nadhiri, nikakumbuke ili ikawe ni ushuhuda. Amen. Amen. Nagusia kidogo. Baada ya huyu mwingine akawa, huyu alikuwa ni mwalimu. Mwalimu akaja amepata msichana alikuwa anafanya biashara. Tukakaa naye. Kasema sijaona msichana mzuri kama huyu. Wakakaa wakafanya harusi. Baada ya harusi wameapa. Baada ya harusi wiki mbili wameishi pamoja. Wajua kijana amefanya nini? Ameshika msichana. Tunashtukia. Dada Ngei angekuwa hapo aenda angekumbuka. Tunashtukia. Amekuja kwa pastor anasema, pastor, huyu msichana nikimwona kwa sura, kwa weupe ni mzuri nampenda, lakini wiki mbili nimeishi naye hawezi kuwa mke wangu. Mimi nimekataa, hata chochote nimelipa kwa mahali mimi sitaki, naomba niandikie barua ya kuachana na yeye. Amesema ameweka nini? Nadhiri mbele za Mungu. Mchungaji akachukua maandiko akamwambia, hapa maandiko imesemaje? Hebu uliza jirani yako, muulize hapa maandiko yasemaje? Amen. Walikaa mwezi mmoja. Nashukuru Mungu, baada ya maombi Yesu akaleta amani, lakini akapata transfer. Ni maombi yangu kule walienda, walikaa kwa amani. Kwa hivyo aliangalia ule weupe, aliangalia ule uzuri wa nje, hakuangalia cha Mungu kilicho pale ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwamba unapotizama, unaponena, angalia ushirika wako kwanza na Mungu. Usiangalie weusi, usiangalie weupe, usiangalie ufupi au urefu, lakini angalia, je, hapa kuna cha Mungu? Sasa unapoona kile cha Mungu na kiko ndani yako, sasa kinafanya connection, hutaona ule ubaya. Naenda kwa mfano wa mmoja aliyeitwa shujaa, nami ni maombi yangu hata nawe leo utaitwa shujaa. Mwambie jirani yako, hata wewe leo utaitwa shujaa. Kuna mmoja alikuwa na mtoto mmoja, hakukuwa na watoto wawili. Sasa na yeye alikuwa amezaliwa katika hali ambayo ilikuwa ni ya shida, hali ya umaskini, hali ya mateso, hali ya mahangaiko, lakini Mungu akampa kibali. Ni mtu alizaliwa na mwanamke kahaba. Unajua hata hilo jina kahaba hakuna mtu alitaka, hata kahaba mwenyewe hataki kuitwa kahaba. Kwa hivyo na huyu alikuwa na mtoto mmoja, mbali na kwamba na zile shida alimtumainia Mungu. Sasa mpendo, nakwambia shida ni kawaida ya mwanadamu, lazima tuzipitie, lakini usisahau Mungu kwa sababu ya shida ukaweka nadhiri, ukasema mimi nina shida, Mungu anajua. Hapana, kamilisha ile nadhiri na ukaona yale Mungu atakutendea. Sasa mmoja aliyeitwa Yefta. Yefta alizaliwa na mwanamke kahaba, na ni kitu kinafanyika mpaka saizi. Wakati yule mama ameolewa, wale ndugu zake wakamfukuza, wakasema huyu si damu yetu, hatumtaki aende. Sasa Yefta hakukuwa na mahali pa kwenda, akaenda akashikana na watu si wazuri, lakini alimtumainia Mungu. Geukia jirani yako mwambie, hata pale unaishi, hata kama watu ni wabaya, washirikina, walevi, wabangi na pombe, mwambie angalia Yesu, usishiriki matendo mabaya na Yesu atakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu Yefta, wakati sasa nyumba ya Gileadi ikawa Katika hali ya mafarakano, yeye ametoka. Wakaona maadui wamewamia wana wa Amoni. Wazee wakikaa wanaangalia wanasema hapana. Mungu akawaambia kuna mmoja aliye wangu. Mwambie jirani yako, Yesu anasema juu yako. Simwonyeshe, mwambie Yesu anasema juu yako. Kuna mmoja aliye wake. Wewe huyo mmoja ni wewe. Na alikuwa ni shujaa. Mwambie pia na wewe shujaa. Yawe mazito, yawe mepesi, mwambie wewe shujaa. Amen. So wakati hawa wazee wakaenda wakamwambia Yeftha, Yeftha akakubali. Yeftha akaenda mbele za Mungu akaweka nadhiri, akamwambia Mungu, ikiwa mimi nitaenda nipigane na wana wa Amoni na unipe ushindi nikapate kushinda, chochote kitakachotoka kwangu kije kunilaki, kile Mungu mimi nitakutolea. Nitakutolea iwe ni sadaka nini ya kuteketeza. Ni shida si shida? Yeye connection yake iko na Mungu, haangalii mkewe, haangalii ni mtoto, haangalii ni nini. Wenda akili ilikuja, atakuta ng'ombe pale, akiingia au awe ni mnyama tu fulani amefuga aje. Lakini hakujua Mungu na yeye atamjaribu kwa ile nadhiri aliyoiweka. Mwambie jirani yako, Mungu pia wewe. Nasema mwambie jirani yako. Ewacha mwenye yako. Mwambie jirani yako, nawe Mungu anaangalia kwa ile nadhiri uliweka. Mwambie Yeftha hakukuwa na mtoto mwingine, kalikuwa tu hapo pamoja. Wakati kamesikia baba ameshinda vita, kakaja kanaruka, kanacheza, kanafurahia, kanachezea baba. Kumbe baba ameweka nadhiri, kale katakuja Mungu nitakupa. Bwana Yesu asifiwe. Yeftha alirarua mavazi, lakini akakamilisha nadhiri yake mbele za Mungu. Kwa hivyo hata na sisi wanakisima tumekosea Mungu, tunaweka nadhiri hatuzikamilishi, basi ile inasababisha Mungu anakosa kutubariki. Leo ni maombi yangu, utakumbuka nini ulinena kwa Mungu kwamba Mungu, mimi nitakutendea hii. Mungu, mimi nitakuwa mwaminifu kwako, ule uaminifu hakuna. Mungu, mimi nitajitolea kwako, ule kujitolea tena hakuna. Sasa tumekaa katika hali ya kushindwa, lakini leo nasema jifungue, katangue ile nadhiri ili Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uko na mimi ama uko na mimi? Sawa, kama uko na mimi sawa. Naenda katika kitabu cha Waamuzi. Waamuzi ni Judges hapo 11. Najua vile tuko kwa maombi, najaribu kuangalia time tusitoke sana kuchelewa. Soma pamoja nami. Nitasoma 1 hadi hapo 11 na nitaruka. Sitasoma chote kwa sababu ya wakati. Tutasoma kwa wakati wako. Nimesema Waamuzi 11 kuanzia mstari wa kwanza. Soma pamoja nami. Basi huyo Yeftha Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yeftha. Mwambie jirani yako usihofu, hatulizaliwa na mzazi, hakukuwa na kitu, ama alikuwa na kitu, ama alikuwa mshirikina. Mwambie kikubwa uwe shujaa katika imani. Mwambie ama usiseme ati mimi nilikuwa yatima. Mwambie sasa, mwangalie Yesu aliyekupa uzima hadi mahali umefika. Amen. Endelea naye. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo alipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yeftha na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Amen. Sasa ninanena na wewe, kama hata wewe hukuzaliwa ama umezaliwa nje na umeleta pale kwa boma, unaambiwa hakuna urithi. Mimi nakwambia uko na urithi. Bwana Yesu asifiwe. Ninakwambia una nini?
Mbona sikusikii wewe? Ama unalala? Nakwambia una nini? Wewe ukiambiwa toka hapa una sehemu, piga magoti mwambie Mungu ni asante. Si hawa wananiondoa, wewe ndio unaniondoa, maana kuna mahali umeniandalia. Unanisikia vizuri? Si kwamba wewe umeokoka leo naona ndio unashika rungu, unashika upanga, unaambia njoni, njoni hapa ni kwetu, sijui nini. Ukiambia nenda, piga magoti mwambie Mungu ni asante. Maana nimekuambia nikianza kuna mema mengi Mungu amekuandalia. Wacha mimi nikwambie, hii ardhi si ya mwanadamu, ni ya Mungu. Maana wengi hupigana, anapigana na kufa anaiacha. Mwingine anakuja anakaa anaiacha. Bado ni ya nani? Ni ya Mungu. Lakini ikiwa utamwamini Mungu alafu katuko sogee, nakwambia watakuja kwako vile ndugu zake Yusufu walimpata Yusufu. Amen. Kwa hivyo sikia hiyo sauti leo. Kama kwenu naambia toka, mwambie Mungu asante, umenipa dhahabu maana nina Yesu. Toka, hata kama hujui unaenda wapi, lakini Yesu hatakuacha. Amen. Badala kwamba leo unashika panga, hata watu wanakatana wanaoana kwa sababu ya nini? Mchanga, kesho wewe hauko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kikubwa ni kile Mungu amefanya nini? Ameweka ndani yako. Kwa hivyo ukiambiwa hili duka la baba, sijui hii shamba ya baba, hii nyumba ya baba, wewe huna sehemu, waambie asante. Mimi nina sehemu kwa nani? Kwa Mungu. Na nikwambie watakufuata baadaye. Kwa hivyo hawa wakati walipomwambia vile, Yefta hakushindana na wao, mbali na kwamba alikuwa shujaa. Hata kama angewaambia ebu, bado angepambana nao, lakini yeye hakushindana nao. Akafanya nini? Akashika njia akaenda. Hebu uliza jirani yako, umeshindania mambo ya nyumbani? Ati urithi wa wazazi. Mimi nataka shamba, mara ng'ombe, mara nyumba. Mwambie wakiwa kwa mataifa, hata kama ni watu wa dini wanashindana, wawachie. Endelea na mitatu. Ai, nashukuru umejipigia makofi mwenyewe. Ai, hey, mtu awache shamba, mtu awache shamba, mtu awache nyumba. Mimi nitawacha kwa sababu ya Yesu, maana najua hawezi kuniacha. Soma nami tatu. Ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu, na watu mabarathuli walikwenda na kutangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye. Naona shida zinaweza kufanya mtu watu kawa. Sasa yeye vile amefukuzwa na wangemuua. Sasa kuna ameenda akakutana na vijana mabarathuli, watu wasio na msimamo, wasioeleweka. Sasa Yefta akaishi na wao ili akapate hali ya kujikimu kimaisha, lakini hakuingia kwa matendo mabaya. Mwambie jirani yako, usiingie kwa matendo mabaya kwa sababu ya rafiki zako. Linda ushuhuda wako. Mbona umwambie jirani yako? Naona mwingine amelala. Hebu amsha jirani yako, mwambie linda ushuhuda wako. Mbona wewe jirani yako mwambie? Mwambie usiingie kwa dhambi. Ati Mungu ananijua tu. Mwambie Mungu ni mtakatifu, haambatani na dhambi. Mwambie ukinena kwa upumbavu, Mungu hako na wewe. Ukiingia kwa dhambi, Mungu hayuko na wewe. Bado unapojikimu kimaisha, kujinyima, kumtegemea, kumtumainia, mwambie anapendezewa na wewe. Mahali ameketi anasema yule ni mwanangu, yule ni mwanangu, yule ni mwanangu, yule ni mwanangu. Amen. Endelea naye. Ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli. Amen. Mwambie jirani yako Mungu atafanya njia. Simshike kwa nguvu ukimwambia. Shika jirani yako kwa nguvu. Mwambie Mungu atafanya njia kwa ajili yako hata pasipo na njia. Amen. Sasa wewe angalia, Mungu ametaka sasa vile hao walimfukuza huyu kwa sababu ya urithi. Mungu akaenda akachochea wana wa Amoni, wakaja huku vita.
Wakiangalia wakati ule hakuna mtu aliyekuwa shujaa kama Yeftha. Amen. Sasa tunakuambia wewe ulinyimwa mali, ukafukuzwa, ukaambia utapewa chochote, utapewa urithi. Ndio nimekuambia inua mikono mwambie Mungu ni nini? Ni asante. Na nikakwambia watakufuata, watakufuata. Na ndio nimekuambia kwa ajili yako Mungu atafanya njia, atafanya njia mpaka pale ulipo. Waje wananusa, leo imekuwaje? Wewe utashangaa wamekuja. Na mimi nakwambia wakija tena usiwafukuze, waambie karibuni. Amen. Waambie nini? Waambieje? Vile Yusufu aliwaambia ndugu zake, karibuni ndugu zangu, karibuni, kaeni hapa, mnaendeleaje nyumbani, iko nini? Wacha nikwambie, hata kwa hapa kikombe cha chai watakunywa wanatetemeka. Hata chakula kitafika kwa tumbo wanatetemeka, lakini kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu, watu wakajue uko na Yesu na we urithi wako unatokana na Mungu. Amen. Sasa Mungu akachochea wana wa Amoni. Bila alivyochochea wakaanza vita na Israeli. Sasa Israeli wakiangalia hakuna mtu anaweza kwenda kupigana na wale wazee, wakakaa wakasema hapana, tunatafuta mtoto fulani. Ndivyo na utatafutwa. Utasema natafuta mtoto fulani, natafuta mtoto fulani. Yule alienda Mombasa, si yule ako wapi? Mwambieni aje. Amen. Mwambie jirani yako hiyo kule na kuangukia wewe. Simshike ukimwambia. Mwambie jirani yako hiyo kule na kuangukia wewe. Utatafutwa. Wale waliokutenga, waliokufukuza, waliogawa mali wakakusahau, mwambie atakutafuta. Amen. Endelea nami. Ikatukia, endelea nami, ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtoa huyu Yeftha katika ile nchi ya Tobu. Wakamwambia Yeftha, njoo wewe uwe kichwa chetu ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Amen. Amen. Sasa angalia wale kwa nyumba alimfukuza, lakini wazee wote wameketi wanasema tunataka huyu awe kichwa. Lakini kwambie kama si Mungu angemtoa pale, haungekuwa amemuua. Inua mikono, sema Bwana Yesu. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, hata nami natambua urithi wangu uko kwako, sitashindana kwa mambo ya mwili yanayopita, maana uhai wangu uko mikononi mwako, nami ninajua umeniandalia yaliyo makubwa nayo makuu. Bwana Yesu, hata ninajua walioniita mkia, walioniita shingo, wakati wangu umefika, utafanya njia kwa ajili yangu. Ninapokamilisha nadhiri yangu mbele zako, mimi nitakuwa kichwa. Amen.